Nimekutana pia na dada Mariam katika usiku huu adhimu kabisa wa filamu ya Enemy. So nimekutana naye, jambo la kwanza naomba nikusalimie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hiyo imerudi back to back.
Vipi hali? Vipi hali?
Mzima kabisa.
Naam.
Naona tabasamu limefika sehemu yake.
Tumemaliza alhamdulillah, finally tumeweza ku premiere movie yetu na watu wamekubali alhamdulillah. So ni tabasamu la furaha.
Okay.
Kazi inapokubalika lazima uwe na furaha. Yeah.
Kwa upande wako umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia katika mpaka movie imefika huku mbeleni. Ugumu wako sehemu gani uliona ni changamoto sana?
Kitu kama tulichotazama leo, filamu kama tulichotazama leo ni one of a kind kwa Tanzania, ni kitu cha mwanzo hakijai kufanywa. So you can imagine ni tough kiasi gani, yani ile procedure ya kuweza kufanya kwamba iaminike kwamba kweli pale lile robot limetokea, risasi zimepigwa, watu wakaumia and so on and so forth. So ile ni changamoto moja hapo, but we had good directors, good producers, and na Azam TV imedhamiria. This is just the beginning of a long, long, long journey and more movies to come like this. So it was tough, lakini it's something ambayo ni wanasema bittersweet. Ni kitu ambacho kina matumaini na furaha ndani yake.
Kitu gani kimekufunza zaidi kwenye hii movie katika project zinazofuata ili kuboresha zaidi?
Unajua tumezoea kufanya low budget movies. Which yeah, kwamba sometimes si kwamba ni wanapenda ma producer kwa sababu ya ni sababu kwamba cash ni ndogo. Lakini imetuonyesha kwamba unapo invest, if you really invest, you can come up with something good like that. So I think I call upon watu, producers, ma directors wengine kwamba na wadau wengine wa filamu kwamba tujaribu kuinvest, tunapoinvest kwenye kitu kama hichi, nadhani umeona wewe mwenyewe outcome yake inapokuwa. Ukiona robot call tulikuwa tunajificha pale, likiruka kila mtu anajificha, ukiona risasi zimepigwa kila mtu anajificha. So investment, yani cha muhimu ni uwekezaji. Ukiwekeza na ukawekania, kwa sababu watu wapo, watu kama kina Eddie wapo, sio kama hawapo, wapo, lakini wana lack investment. Kwa hiyo ukiinvest vitu vizuri kama vile vinatokea.
Kwa hiyo ambaye pia hajaitazama, una neno gani la kumwambia?
Bwana, si ya kukosa. Hapana, sisemi kwamba kwa sababu eti, si ya kukosa.
Kuna mengi mazuri.
Mengi mazuri. Na
Watazamaji pia Manara TV wanataka kusikia neno. Neno lako pia ni muhimu.
In what sense sasa?
Yeah, thanks. Au mwambie basi Manara kama watazamaji umeamua ku
Mimi ningependa kwamba to stay tuned. Manara TV kama mnaona mambo yake ni moto. Kwa hiyo karibuni. Nawakaribisha kwa niaba ya Manara TV. Na Haji, keep it up. You're on the right track and keep it up.
Okay, asante sana.
Asante.